Yes, live from Dar es Salaam, this is Bakora Premium and I go by the name MCMTZ +255 from Dar es Salaam. This is Bakora Premium. As usual, we teach and insist you how to obey the laws without force and how to keep all traditional key values and to make you live with peace and harmony in the community and the society that you're living in. Naam, ndugu mtazamaji, bila kupoteza wakati, uwizi wa kukwapua mabegi, vipochi pamoja na thamani zingine za kina dada na wakina mama wazidi kukithiri. Sasa unataka kujua imetokeaje? Basi moja kwa moja najiunga na Korokopius Aporojestus Alubadanja Fongonyo Tibe akiwa katika eneo la tukio, atuambie jambo hili limejirije. Sasa twende moja kwa moja. Naam, Bwana Korokopius Lubadanja Fongonyo Otibe, mzee wa Mahoni Bobobo, hapo ni wapi na nini kimejiri bwana Korokopius?
MTZ, nipo Keko Magurumbasi hapa. Siku ya leo nimekuletea tukio moja kubwa sana. Kama kawaida, Bakora Premium huwa ikwepeshi. Serikali, jeshi la polisi linajitahidi kupambana sana na hii hali, lakini Bakora tumekuwa wa kwanza, tumeshalipata tukio hili hapa. Tukio gani? Ni wizi wa kutumia bodaboda. Tazama dada huyo alivyoibiwa. Aliibiwaje? Tazama vizuri. Bababam, babam. Mr. Mihoni. Tazama tukio lilivyokuwa.
Kwa mama hii na
Baba hela. Hela. Hela hizo.
Kaeni hivyo hivyo, kaeni hivyo hivyo. Kaeni hivyo hivyo na rudisheni kila kitu. Shaona kuna nimeshaona hizo simu, rudisha.
kwani la kwako hili?
Nasema rudisheni humu kila kitu.
La kwako.
Kwani za wewe hizo
Angalia kwanza, angalia umevo. Hebu wekeni kila kitu vizuri. Rudisheni kila kitu vizuri.
La kwako, la kwako.
simu za kwetu bwana. Wewe mbona unakuwa na nanilivyo unakuwa hauelewi.
La kwako. We la kwako hili.
Hebu tuache mambo ya masiara kabisa.
We la kwako hili, la kwako hili.
Masiala manake nini bana? Acha simu zetu bana.
Nasema rudisheni humu.
Hazikuhusu hizi simu za kwetu mzee. Mbona nataka kutuletea jau asubuhi asubuhi sasa hivi? Babu, nanilio hapo leta.
Unarudisha nini humo hivi?
Twende nayo ile.
Hebu sogeni, sogeni, sogeni.
Nini?
Tulia, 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 hawa nilishawashika tu. Tulia, nilishawashika na wala hawaendi. Tulia, tulia, tulia. Achana, tulia, tulia. Hebu kaa chini. Wewe unaenda wapi? Hebu njoo hapa. Kaa, hebu tulia, tulia. Hebu tulia, tulia, tulia. Tulia wewe na wewe tulia hapa. Hebu tulia hapa. Hebu tulia. Hebu tulia hapa. Hebu chukulia fimbo.
Hebu tulia. Unajua hizi tabia zenu za kitindiga mnazofanya wake zetu watu unataka kufanya. Hebu tulia.
Kwani hizi za kwako wewe za kwako hili kwani?
Hebu tulia vizuri wewe, hebu kaa chini. Tulia wewe. Leta, leta. Leta, leta.
Wewe.
Leta wewe.
Wewe dada utaniumiza.
Kwani za kwako hizi?
Hebu sikilizeni kwanza tuelewe. Unajua ninyi hizi tabia mlizoanza za kutofanya kazi, mnachukua bodaboda ya kuiba, halafu mnachukua hela za kuiba, kila kitu. Watu wanaishi vichwa viko juu, hawajui waendeje, watembeeje barabarani kwa sababu yenu nyie wajinga mnaniuma.
Sasa hizo kazi wewe, hiyo kazi gani tufanye? Hizi ndo kazi tunayofanya hapa mjini. Wewe unataka tufanye kazi gani?
Haya ndio maisha tuliyowachagua mzee sisi.
Sikilizeni nikwambieni, sikilizeni nikwambieni, sikilizeni.
Kwanza umetukia.
Mimi bado ninaishi na nawaambia ninyi tabia yenu ya kukwapua. Watu wanatembea roho juu juu, hawataki, yani hawajui watembeje. Sasa wewe
Sikiliza, unajua kinachomlipa mtu cha kwake, na huu ndo ujuzi wetu na sisi, umeelewa? Mimi nimekaa miaka mingapi nafanya hivi.
Nipe kanga yangu, nipe kanga yangu,
Na wewe nini?
Na hapo hii ndio ajira yetu hii.
nipe kanga yangu, nipe kanga
Hebu tulia, tulia, tulia,
Hii ndio ajira
yangu, nipe
tulia.
tuliyoamua
Bwana,
kanga yangu.
kujiajiri.
Yaani wewe unaongea bila hata aibu, hebu kaa vizuri.
mimi wewe pikipiki unaweza kaendesha mwaka mmoja, unaweza ukajifunza mwezi mmoja ukafanya.
Sikiliza nikwambie.
Mimi nimejifunza kwa ajili ya kazi hii.
Hebu tulia wewe. Kaa kimya pumbavu mkubwa. Hebu chukua na hivyo. Sikiliza nikwambie, ujuzi ni ujuzi.
Nipe, nipe, nipe mimi vitu vyangu, nipe vitu vyangu, nipe vitu vyangu, nipe vitu vyangu.
Hebu toa, unavyoambiwa toa unatoa. Unavyoambiwa toa unatoa. Unakuwa pumbavu.
Vyangu weka mfukoni si.
Yaani ninyi mnatafuta bodaboda eti kwa kazi ya kukwapua watu. Siku mkimkwapua mama zenu ndio mtakapoona kwamba mnachofanya ni kibaya.
Kwa hapa mjini mama yupo. Mama yupo hapa mjini.
Hebu tulia wewe, tulia, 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 tulia.
Sisi tumetoka kijijini, tumekuja kupambana hapa. Tunajiokoa sasa nashangaa na wewe unasikia.
Sikiliza nikwambie, wewe unasema ujuzi. Ujuzi ni kila kitu unakaa darasani unasomea ama kipaji anachokupa Mwenyezi Mungu. Hii mnachofanya sio ujuzi.
Ndo kipaji sasa, ndo kipaji.
Ndio ujuzi wetu, huu ndio
Hii ni
Ndo kipaji.
ujuzi.
tabia, hii ni tabia ya wizi.
Tabia gani?
Tabia ya wizi inaweza ikaishi.
Ndio tunaishi lakini mzee, ndio tunaishi hivi mjini.
Sasa sikiliza, hebu njoo. Njoo.
Eh?
Hebu tulia. Unajua wewe ndio unajifanya. Hebu tulia. Unajifanya wewe ni aggressive sana. Hebu tulia. Hebu tulia. Sasa sikilizeni nikwambie. Wewe unataka ufanyeje? Unataka ufanyeje? Hebu kaa vizuri, kaa vizuri. Sikiliza, kaa vizuri. Wewe unatulia.
Kwani umeibiwa?
Hebu tulia.
Kwani umeibiwa?
Hebu tulia wewe.
Huyu hapa.
Sikilizeni niwaambieni. Hizi tabia za ukwapuzi. Unaelewa, unaweza ukamkwapua mtu vibaya akaanguka, akapitiwa na gari akasagwa kichwa. Unakuwa umesababisha nguvu kazi ya taifa inapotea. Ninyi mnashindwa kufanya kazi za kuliinua taifa, mnafanya tabia za wizi. Sasa
Sasa kazi gani sisi tufanye kama sio hizo? Kazi gani tufanye hapa mjini?
Kazi gani mfanye? Si mna pikipiki nyie, si
Kazi zenyewe zimekuwa ngumu.
We, nyamaza wewe mwanamke tu, nyamaza, unaongea nini?
mna pikipiki nyie, si muendeshe pikipiki zenu.
wewe unasema huyu mwanamke mpumbavu.
Kweli ndia wewe.
Unasema huyu mwanamke unamdharau.
Wanatembeaje zoba zoba hivyo?
Hebu sikiliza nikwambie, wewe una mwili mkubwa bila aibu unaongea. Sasa ni kazi gani tufanye? Sasa ni kazi. Wewe mtu mzima hivyo unasema bodaboda unayo. Unaweza ukafanya bodaboda kama wenzako wanavyofanya. Mbona wanafanya hawaibi? Sasa sikiliza niwaambie. Sikiliza niwaambie. Kazi yoyote ile duniani inalipa, ila wizi haufanyaje?
Haufai.
Haulipi. Sema kwa utaratibu na unyenyekevu. Kazi yoyote duniani inalipa, ila wizi haufanyaje?
Haulipi.
Hebu rudi huko. Rudi huku, sina urafiki na mtu anayekwapua. Sina urafiki na mtu anayekwapua. Hebu rudi, kaa vizuri.
Hebu niondolee ujinga wako.
Rudi vizuri, kaa vizuri. Kazi yoyote ile duniani inalipa, ila wizi haufanyeje? Wizi wewe.
Haulipi.
Hivyo wewe unautani na mimi. Wewe unautani na mimi. Unautani na mimi. Unautani na mimi. Hamwezi mkanikimbiza mkanitoa jasho kama mifereji ya maji. Halafu nyie mna kazi yoyote ile duniani inalipa, ila wizi haufanyeje?
Haulipi.
Na vitu vyangu vingine sivioni. Nataka vitu vyangu, nataka vitu vyangu mimi.
Hebu simama.
Nataka mnipe vitu vyangu.
Simama. Hebu simama. Hebu njoo mkague, kagua kila kitu.
Nipeni vitu vyangu, nipeni vitu vyangu, mmeniibia vitu vyangu, nipeni vitu vyangu.
Hebu lala chini.
Mimi vitu
Kagua kila kitu.
Sasa unajua hiyo
vyangu vingine sivioni.
Kagua kila kitu.
Cheki yangu, hela zangu, mlichukua hela zangu, mlichukua hela zangu.
simu ya kwangu wewe.
Sikiliza, kaa, tulia, tulia, kaa kimya, tulia ukaguliwe.
Nipeni vitu vyangu, nipeni vitu vyangu.
Kaa kimya ukaguliwe.
Niachie kaka, niachie. Huku kuna power bank yangu kachukua.
Hivi ninavyokuambia utulie. Sikiliza nikwambie.
Nipeni vitu vyangu mimi.
Unajua bora mngekuwa mnawakwapua hata wanaume, at least tungekimbizana. Hasa mnangoja msichana mzuri. Wewe unaenda wapi? Huko huna pa kupita. Hebu njoo, huna pa kupita.
Njoo nikutane, vitu vyangu.
Hebu njoo, njoo, njoo.
Unajua, ngoja nikwambie.
Tulia, tulia, utaniambia. Ngoja kwanza, hebu njoo.
Mbona amechukua hela zangu zote, amechukua hela zangu zote.
Hebu njoo huku, njoo, njoo. Njoo huku. Sogea huku wewe. Mimi ninavyokuita usogee unasogea, mtindiga mkubwa. Hebu njoo, njoo, njoo. Njoo, kagua, kagua kila kitu. Vilivyo vyako chukua, visivyo vyako vyote peleka.
Nachukua vyote.
Hebu sogea, sogea, sogea. Sogea. Hebu lala, lala juu ya huyu.
Dada hiyo hapo chini hapo.
Lala juu ya huyu. Lala juu.
Ulivyokuwa umeniibia, ulivyokuwa umeniibia ulikuwa unitegemea nini?
Njoo bado, bado. Lala juu ya huyu, lala juu ya huyu. Lala juu ya huyu.
Sasa ujue kazi yoyote duniani, lala vizuri, lala vizuri. Usiniletee mambo ya masihara wewe. Unasikia? Mimi niko kwenye kiwango kibaya sana cha hasira. Lala vizuri. Lala vizuri. Hii fimbo inaitwa 2 in 1, nampiga mmoja kwa wawili. Si unaelewa? Lazima ujue kazi yoyote ile duniani inalipa, ila wizi haufanyeje?
Haufai, haulipi.
Haulipi.
Hebu ongea kwa juhudi. Kazi yoyote ile duniani inalipa, ila wizi haufanyeje?
Haulipi.
Haulipi.
Lala vile vile vizuri.
Kwambie.
Ukilala vibaya nafuta. Ukilala vibaya nafuta.
Nasikia? Nikwambie. Mimi kuanzia leo nimeacha wizi kabisa.
Kuanzia leo umeacha wizi,
Naenda kufanya bodaboda yangu vizuri na hivi, na nakuwa mstari wa mbele kukomesha haya
unaenda kufanya bodaboda yako.
Tumeacha.
matukio.
Utafuta.
Tumeacha.
Nitafuta. Hebu lala vizuri. Lazima ujue kazi yoyote ile duniani inalipa, ila wizi haufanyeje?
Haulipi.
Haulipi.
Haulipi, haulipi, haulipi. Haya tulia. Hebu niambie utaiba tena?
Umeona? Mimi siendi kuiba kabisa.
Siibi.
Utaiba tena?
Nimeacha.
Utakwapua tena?
Ndio mimi siendi kukwapua. Naomba nichukue pikipiki yangu.
Hebu leta mkono kwanza.
Nimekoma.
Leta. Utaiba tena ndugu yangu?
Alafu na wewe.
Utaiba tena? Mbona kwanza uijibu, hebu ujibu, utaiba tena, utaiba tena?
Hapana, siibi.
Haya uibe.
Mimi siibi, mimi
Siibi.
Na wewe utaiba tena?
siibi. Siibi.
Utaiba tena?
Siibi.
Utakwapua tena?
Hapana, unafanya vizuri. Nabeba abiria na bodaboda yangu, ananipa hela yangu, naenda nyumbani.
Sasa sikiliza.
Sasa mimi hata kama nimepata vitu vyangu, hao wapeleke tu polisi, kwa sababu wao ukiwaachia wataendelea.
Polisi nini? Polisi nini?
Unasikiliza, ni wazo lako nalisikiliza. Lakini mimi nataka waape kutoka moyoni. Waape kutoka moyoni. Ile nia ya ndani. Sema ile nia ya wapi?
Ile nia ya ndani mimi na hapa ya kwamba sitakwapua wala kuiba tena.
Ndani. Ndio tuna Wewe je?
Nitafanya kazi kwa halali.
Mbona mna nguvu sana nyie, lakini mnafanya kazi za kitindiga?
Hata mimi mwenyewe najishangaa.
Sasa lazima mjue huu wizi ni roho. Mnatakiwa muikatae hii roho. Una kabisa unajazika na roho, alafu unaendesha bodaboda, unamkwapua msichana kama dada yako vile. Unasikia?
Nimeacha na mimi na dada kama huyu.
Sikiliza, kwa leo tuwasamee. Huyu mrudishie pochi yake, mrudishie pochi yake. Mrudishie, alafu baadaye nyie chukueni pikipiki. Wewe ulikuwa unaenda wapi?
Mimi sitaki hata wanipakia.
Wewe ulikuwa unaenda wapi?
Kwa naenda nyumbani.
Kusamehe nako ni vizuri. Kusamehe nako ni vizuri, unaelewa? Wewe mlivyokwapua mlihisi kwamba mtanizidi mbio? Eti? Hebu niambie ni mara ngapi mnakwapua nyinyi?
Mara nyingi.
Wamezoea.
Mmezoea.
Mimi nimekoma, ni mara nyingi lakini mimi nimekoma.
Kwa hiyo tukiwapeleka polisi inakuwaje?
Mimi nimekoma.
Atusamehe.
Hii yenyewe uliyofanya ni polisi zaidi. MTZ, hivi ndivyo tukio lilivyokuwa. Nina imani kabisa jeshi la polisi watasimamia vizuri na kuhakikisha kutokomeza matukio kama haya. Na sisi Bakora tupo live moja kwa moja kukupa, kukuonyesha, kukufichulia matukio kama haya. Nikiripoti kutoka Keko Magurumbasi, ni mimi Korokopius Porojestus Fongonyo Lubadanja Tibe wa Bakora Premium. Tukutane wakati mwingine. Ulipo tunafika. Leo tupo Keko hapa. Ngoja nielekee Mbagala.
Naam, ndugu mtazamaji, huu wizi umekithiri sana. Licha tu ya kukwambia kwamba akina dada na akina mama muwe makini sana na mapochi yenu pamoja na thamani zenu, lakini pia ni hawa wezi. Unajua siku za mwizi ni 40. Sasa unaweza ukaacha mambo hayo ili uishi kwa amani na upendo katika jamii yako.
Kama umeipenda video hii, tafadhali like, comment na share. Na ili uwe wa kwanza kuziona video kama hizi, subscribe na pia bonyeza kikengele cha taarifa.